Tena mumenipatia waziri shupavu, mtu mwenye akili, huyu John Mbadi Nyang. I work with Mbadi with a lot of ease because he understands things fast. He is a sharp man. He understands politics. He knows how to navigate issues. Sijui kama tunaelewana bana. Mimi nawaambia watu wa Homa Bay, asanteni sana. Na ndio sababu leo tukiwa hapa Homa Bay tuko na kazi nyingi ambazo zinaendelea. Kazi yenu ya barabara katika budget yetu, vile mumesikia, tuko na shilingi bilioni 6 ya mambo ya barabara katika kaunti yetu ya Homa Bay. Tuko na barabara karibu 10 mpya ambayo inaendelea hapa Homa Bay. Leo mimi nitaenda kutembelea barabara ya Namba Karabuok kwenda Adiedo. Si namna hiyo? Hiyo barabara mimi nataka niwahakikishie tutatengeneza, tutamaliza. Ile barabara iliyokwama zamani, barabara ya kutoka Kadel kwenda Kanyathiang mpaka ifike sehemu ya Kadongo. Hiyo barabara vile vile we will make sure that it is also complete. Barabara ya Mbita kwenda Sindo, hiyo barabara vile vile we will make sure that it is complete. Barabara ile ya Rusinga Ring Road ambayo sasa tumeanzisha, hiyo barabara vile vile we will make sure that that Rusinga is served by a tarmac road. Leo vile vile mimi naenda ile barabara ya Mbita to make sure that there is no part that is left behind. Nilikuja pale nikaanzisha hiyo barabara. Leo mimi naenda ku hand over. I was here 2 years ago kuanzisha hiyo barabara ya Rusinga na ya Mbita. Hiyo barabara leo kilomita 19. In the last 2 years we have completed that road and I'm going to hand over that road to the people of Suba North today. Tunaelewana jameni? Pia hapa hapa nilikuja nikaanzisha barabara ya Gor Mahia Ring Road. Hiyo barabara inaendelea kwa sasa. Mimi nataka niwatangazie tuko na barabara ambayo tumezungumzia karibu miaka 15. Ile barabara inaitwa Lake Victoria Ring Road ambayo inaanza kule Busia, inapitia Siaya, inapitia Kisumu, inakuja hapa Homa Bay na inaenda mpaka inaungana na Migori. Hiyo barabara kilomita 500 tunatengeneza mwaka huu, this year tunaweka pesa kwa hiyo barabara, ndio tuhakikishe ya kwamba sehemu zote za Kenya zinashughulikiwa kwa mambo ya barabara. Watu wa Homa Bay tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hapa hapa Homa Bay katika mpango yetu ya kuunganisha stima, nimemwambia huyu Opiyo Wandayi na nilikuwa na viongozi wenu jana, tumekubaliana ya kwamba watu wengi hapa Homa Bay bado hawajafikiwa na stima, na ndio tumeweka pesa 2.4 billion kuunganisha stima manyumba 26,000 mpya hapa Homa Bay, ndio tuweke mwangaza, tuondoe giza, tuunganishe hawa wananchi wetu na mambo ya maendeleo. Homa Bay hoye! Mimi nataka pia mjue ya kwamba wakati nilikuja hapa nikaangalia fish cages, tukaweka hapo fish market ya karibu shilingi milioni 500. Ni kweli ama si kweli? Na sasa mimi nataka niwaeleze, nilikuwa nimewaeleza ya kwamba nitarudi hapa kwa Kwa mambo ya fish landing sites. Now I want to announce to you formally that we now have completed the whole aspect of fish landing sites in the 5 counties along the Lake Victoria, from Busia, Siaya, Kisumu, Homa Bay, and Migori. Right here in Migori County, we have 450 million shillings contract we have awarded already. Na contractors, nikiongea na nyinyi, wanaelekea pale katika fish landing site ya Mainuga, fish landing site ya Wakula na fish landing site ya Nyandiwa. Na mimi nitakuwa pale Nyandiwa kesho kuanzisha hiyo fish landing site. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu tumesema ya kwamba blue economy is a big sector of our economy that is underdeveloped. And that is why we are committing 9.5 billion shillings to unlock the blue economy resources in the Lake Victoria region, right from the Kabonyo hatchery down to 10 fish landing sites. Jana nilikuwa kule Seme, Asat, mahali tulikuwa tunaanzisha fish landing site. Kesho kutwa on Tuesday nitakuwa Sori kwa fish landing site ya Sori. Na tunataka tuhakikishe ya kwamba Lake Victoria unlocks the value that we have in our blue economy resources. And that is why we are deploying resources to build infrastructure, fish landing sites. Hapa kwenu Homa Bay pia tutawajengea rescue center ya shilingi milioni 250, ndio wavuvi wetu wawe na mahali kukitokea ajali baharini tuwe na uwezo ya kuwaokoa wavuvi wetu. Pia we have already purchased a rescue boat ya shilingi milioni 70 kusaidia wavuvi wetu wanaofanya kazi baharini. And we are going to make sure that there are additional cages so that we can support our fisherfolk by making sure that as they do fishing, we also have fish cages so that we can grow the blue economy resources. Nikiwa hapa Homa Bay, I want you to know we have committed 26 billion shillings for Homa Bay County. We are building 7,000 housing units at a cost of 17 billion Kenya shillings in Homa Bay. Tulimaliza awamu ya kwanza. Watu wa hapa Oyugis tunawapatia shilingi bilioni 1 ya housing ya Oyugis hapa, na mimi nitarudi hapa Oyugis kuanzisha affordable housing in this Oyugis town. Rodi Kopany tunaweka 1 billion shillings Rodi Kopany affordable housing program. Tunaweka hapa Kendu Bay another 1 billion shillings ya affordable housing hapa Kendu Bay. Vile vile tunaweka pesa ya serikali Rangwe Township, another 1 billion shillings ya affordable housing in Rangwe Township. And also we are putting in Kamata, in Ndhiwa, Another 1 billion shillings for affordable housing, na ni kwa sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba kila sehemu ya Homa Bay na kila sehemu ya Kenya inashughulikiwa katika mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Vile vile tunawajengea soko mpya 18, 18 new markets. A big market in Suba North, a big market in Suba South, a big market in Homa Bay Town, and a big market here to make sure that every part of this county inasonga mbele. I want to give you my assurance that this region, this county will never be discriminated again and marginalized again in the Republic of Kenya. Nirudie, sijui kama tunaelewana jameni. Wacha nirudie niseme hivi. Kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu chini, hii sehemu haitabaguliwa tena. Tutatembea pamoja kama wananchi wa taifa moja, taifa la Kenya, with a common destiny as one people, the people of the great Republic of Kenya. Kwa hivyo kuna mambo mengine mengi ambayo sitaki kuyataja leo, iko katika mipango yetu, na tutashughulika na kuunganisha taifa letu la Kenya. Mimi nimefurahi sana kwa sehemu ya Biblia iliyosomwa katika Zaburi 133 sehemu ya kwanza inayosema, "How good and how blessed it is when brethren work together in unity." Hiyo umoja ya Wakenya wote ni ya muhimu kwetu, na mimi nataka nimshukuru askofu, ametueleza ya kwamba Mungu hatajibu sisi na sauti ya chini. He has said God will answer our prayers not in murmurs, not in silence, with thunder. Na mimi najua ya kwamba imeonekana na tunasonga mbele kwa pamoja. Mwisho, huyu kijana wenu Boyd, mbunge wetu wa hapa, ameniuliza mambo matatu na amesema kitinda mimba akiuliza apatiwe. Si namna hiyo? Lastborn akiuliza si anapatiwa? Amesema ya kwamba hawa vijana wa hii shule yetu ya Agoro Sare wanataka basi ya shule because my